Sawa, kutokea Mlimani City hapa ambapo ni kwenye Cheka Tu ambayo imefanyika hapa, lakini pia kulikuwa na event nyingine, na hapa niko na DC wa Kisarawe ambaye naye amehudhuria event zote mbili, ikiwa ni ya upande huu wa pili pamoja na hii marafiki wa Cheka Tu. DC, heshima yako kwanza.
I say, sema yako na wewe pia.
Okay, sawa. Umehudhuria pia kwa nizungumzie upande wa Cheka Tu. Yeah, ni kiasi gani ambavyo unaona sanaa kwa ujumla inazidi kukua?
Comedy ni mpya kwa Bongo, lakini kuwa na standard ya kufanya show Mlimani City. Show ambayo pia toka umeingia mpaka unatoka umeenjoy, lakini watu wanaendelea kuja, kwa hiyo ina maana customer satisfaction, yani kuridhika kwa mteja kuko ukiona watu wanarudi. Kwa hivyo vitu vyote ni positive. Kwa mimi I wish kama Bongo Flava ilivyokuwa kubwa na industry ikawa kubwa, I wish comedy na yenyewe iwe kubwa, iwe na comedian wengi. Kama labda leo kuna tamasha la Cheka Tu Mlimani City, Moshi kuna tamasha lingine, Mwanza, Kisarawe na kadhalika. Na twende tuanze kuexport comedy East Africa na duniani kwa ujumla. Yes.
Sasa nizungumzie event ya pili ambayo ilikuwa ni ya upande huu. Leo ikiwa ni mwaka mmoja tangu Mama Samia Suluhu alipoingia madarakani. Una neno gani zuri ambalo unaweza kaliongea?
Nafikiri ameishi maneno yake. Vipaumbele vyake 8 ameviishi. Alizungumza swala la demokrasia na utawala wa kisheria. Tumeona nchi inaendeshwa kisheria, mahusiano kati ya vyama yanaboreshwa. Alizungumza kuifungua nchi. Amezungumza moja ya kipaumbele chake ni mahusiano ya kimataifa ya kibiashara. Tanzania, Kenya, Uganda zimefunguka. Alikuwa ameenda Tanzania, ameenda Dubai Expo, tumepata uwekezaji zaidi ya bilioni 17. Ameishi maneno yake, alisema ataboresha huduma za kijamii. Madarasa karibuni 20,000 yamejengwa, vituo vya afya, miradi mikubwa ya maji, bandari, barabara. Ameishi maneno yake. Amesema kwamba anataka kuinua uchumi. Tunaona anainua uchumi kwa kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji. Anainua uchumi kwa kuhakikisha mikopo kwa vijana inapatikana. Anainua uchumi kwa kuhakikisha biashara inafunguka. Anainua uchumi, anataka kuendeleza rasilimali watu. Amejenga zaidi ya vyuo 52 vya ufundi. Ameajiri zaidi ya walimu 6,000 wa science peke yake. Elimu bure imeendelea, elimu haina ubaguzi. Kwa hiyo mimi kwa Kisarawe naweza nikasema kwa miezi 8 kwangu, ambapo kwake ni mwaka mmoja, tayari tumejenga sekondari mpya Kisangire bilioni 1. Tumejenga shule ya Ngobedi milioni 270. Tumejenga jengo la wazazi hospitali ya wilaya milioni 360. Tumejenga jengo lingine pale milioni 900. Tumejenga jengo la utawala tunajenga bilioni 1. Tunajenga chuo cha ufundi bilioni 1. Tuna mradi mkubwa wa maji bilioni 18 kupeleka maji kwa watu 30,000. Kwa hiyo hiyo ni tumefikisha huduma za kujifungua kwa zaidi ya vituo 37.
Okay.
Tumepunguza vifo vya kina mama, tumepata vitatu tu, lakini malengo yetu mwakani tusiwe na kifo hata kimoja.
Okay.
Tumepanua huduma, ukija hospitali ya wilaya sasa hivi kwa na mtoto njiti, zamani kwenda Muhimbili, sasa hivi unapata pale huduma. Kwa hiyo amefanya mambo mengi sana.
Sawa sawa.
Yes.
Okay, pia sawa, tuzungumzie jana ilikuwa ni siku moja ni mwaka mmoja toka alipofariki Magufuli. Ni kitu gani kizuri ambacho nakikumbuka kwake kimoja?
Vingi ambavyo mama anaviendeleza. Mradi wa treni ya umeme ambao inaendelezwa, bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere ambao linaendelezwa, upanuzi wa bandari ambao unaendelezwa, kivuko kile cha Kigogo Busisi mradi unaendelezwa, tunapita flyover Ubungo, Tazara unaendelezwa, daraja limekamilika ambalo alikuwa ameliacha ili la kuvuka posta kwenda Masaki, ndege amenunua. Kwa hiyo vingi tunamkumbuka navyo.
Sawa sawa. Tumalizie la mwisho ile hapa hapo wananiambia. Yeah, tunamalizia la mwisho. Kuna issue hii ambayo inaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kuchaguliwa kwa Steve Nyerere kuwa msemaji wa wasanii. Kuna negative comments nyingi ambazo zimekuja zikimgasi kwamba hakufaa kuwa kwenye nani hiyo. Unazungumziaje nani?
Mimi engo yangu ina tofauti kidogo. Energy na wasanii wengi ambao wamejitokeza na kutoa maoni yao, mara nyingi kwenda kwenye vikao hawapo.
Ukienda kwenye harakati za kupigania labda kanuni au sheria hawapo. Ukienda kwenye vyama sio wanachama wala hawana kadi. Ukienda kwenye mikutano ya serikali na wasanii kujadili mambo mengi hawapo wala hawafiki. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie hii energy ambayo imejitokeza hapa, huo mwamko huo wauhamishie kuwajibika, hasa katika mambo ya kisera, sheria na kichama ambayo yanahusu wasanii. Kwa hiyo hata wengi ambao pia wanalaumu hilo sio sehemu ya wanachama wa vyama vyao. Kwa hiyo kila haki inaanza na wajibu, tuwajibike. Bana, asante sana.
Sana, nikushukuru sana DC.
Asante.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.